Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwakaribisha tena, na nimefurahi sana kwa ujio wenu, mmejitokeza kwa wingi, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru na nyinyi pia. Mimi naitwa Snura Mushi, maarufu kama Snura, Snu Sexy, Snu Fire, wengine wanaita Chura, wengine wanaita Majanga. Majina ni mengi kama alivyosema meneja. Na leo nimewaita hapa kwa ajili ya uzinduzi wa EP yangu ambayo ina nyimbo tano. Na katika EP yangu nimeimba nyimbo tofauti tofauti, sio singeli peke yake. Nimeamua kuwapa radha mashabiki wangu wote. Kama tunavyojua kila mtu ana aina ya mziki ambao anaupenda. Kwa hiyo nimeona nifanye mziki tofauti tofauti. Nyimbo ya kwanza kabisa ndio nyimbo ambayo imebeba EP yangu, na wimbo huu unaitwa Jini. Ndio wimbo wangu wa kwanza. Na wimbo wa pili unaitwa Tumia Pesa. Hii ni amapiano. Nimegusa huko kidogo pia ili tuweze kuchangamka kwenye EP. Na wimbo wa tatu unaitwa Kaliamsha. Huu sasa tumerudi kule kwenye mambo yetu ya balaa, kwenye singeli. Wimbo wa singeli, na ni wimbo ambao nimefanya na Mchina Mweusi, nimemshirikisha. Ni kijana ambaye anachipukia sasa hivi. Nimeona uwezo wake na kipaji. Nimeamua ni support kwa staili kama hiyo. Nadhani watu wakisikiliza hii nyimbo ya Kaliamsha wataona jinsi ambavyo kijana amefanya vizuri sana. Wimbo wa nne unaitwa Nimeota, na wimbo wa tano pia ni wa singeli, unaitwa Zaina. Zaina Remix, nimefanya na Dragon ambaye niko naye hapa mbele yenu mnamuona. Extended play yangu playlist imejaa ujumbe, burudani na mafundisho kama yote. Nimefanya nyimbo hizi kwa maproducer mbalimbali. Nyimbo za singeli nimefanya na Chitoto akishirikiana na Tala, lakini nyimbo nyingine zote zilizobaki nimefanya kwa producer anaitwa Mabalaa Neva. Ni producer ambaye anaweza kawa hafahamiki sana, lakini ni producer mkubwa sana kutokana na kazi ambayo ameifanya. Na ndo ambaye pia amefanya wimbo wangu wa Umealikwa, nadhani mnaufahamu. Huyu Neva Mabalaa. Na hii EP yangu tayari imeshawekwa kwenye digital platform zote. Naamini mashabiki wapya nitawapata kupitia EP hii ndani na nje ya nchi, kwa sababu nimeimba aina tofauti ya mziki na jinsi ambavyo nimebadilika, na imani kabisa nitaweza kuwagusa watu tofauti tofauti. Mambo mengi mazuri yanakuja, mkae mkao wa kula. Sasa hivi niko kwenye maandalizi ya albamu yangu ya kwanza, iko mbioni, sio muda mrefu sana nitaiachia. Nimejipanga vizuri sana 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 sana. Mimi niseme sina mengi sana sana sana. Nawashukuru sana na ninakaribisha maswali.
Kwa nini EP labda isiwe album?
Okay. Sasa sijui nianze kujibu maswali au nifanye, nahisi kama ningefungua afu turudi kwenye maswali. Si ndivyo?
Hajaongea au bado?
Nikimaliza hata tutarudi kwake. Nadhani nifungue alafu tuende kwenye maswali kisha turudi hapa, si ndivyo?
Sogea.
Hiki hapa.
Hapana. Sikia. Kitu kingesogea hivi, alafu mkapata shot nzuri.
Nzuri, si ndio?
Hata ingeshukuru hadi majina ya nyimbo zikapatikana.
Haya, sogea. Wewe bwana umesikia? Kwa hiyo nizivute hivi, si ndio? Au nizishushe chini?
Yes. Zote sawa.
Chini zitashuka hizi?
Shuka shuka.
Pini hazitani, sina nguvu sana mimi.
Inashuka tu. Kwa nguvu.
Kweli?
Moja moja tu.
Haya. Jamani.
Moja moja tu. Moja moja.
Moja moja.
Yes.
Aha.
Anza tu ya kushoto, shusha.
Okay. Bismillah jamani, tunaenda kuzindua EP yetu.
Off.
Nyimbo ya tatu imefichwa Snura.
Ndio maana ameficha. Ameficha ili vitu vingine vifunguliwe. Hata hapa watafungua.
Haya, turudishe.
Toa sasa kitambaa. Kitambaa.
Sogeze basi hichi kiti mara moja. Au kuna picha ni shimo leo. Na wimbo namba 3 silikiwa shimoni.
Ambao umefichwa kwa sababu picha ilitoka nje.
Nimeona.
Nafikiri watu watajua kitu gani nilichokiota huko ndani. Lakini pia kubwa zaidi pia jini mtaelewa kila kitu. Najua nitakutana na maswali mengi sana kuhusiana na jini. Ila kwenye huu wimbo kuna kila kitu. Hamna ambacho sasa hivi naweka wazi kutumia nyimbo. Turudishe hivi kaka. Tunaendelea. Nilikuwa nimekutana na swali. Swali la lilikuwa linasema, Roja, mbona umejificha hivyo kwanza?
Kwa nini yes,
Kwani una shida gani?
Anajificha kidogo.
Roja, mbona unajificha ficha hivyo?
Atolewa ngeu na mpenzi wake.
Kumbe
huyu najikinga umeficha.
haya, niulize.
Nilikuwa naulizia kuhusiana na Snura, kwa nini EP na isiwe album? Kwa sababu tunaona wasanii wengine sasa hivi wa Bongo Flava, wa muziki wa tofauti tofauti wanakuja sana na album. Kwa nini isiwe album na iwe EP? Kwamba hauna stock ya nyimbo nyingi sana huko studio au?
Hapana, nitakujibu swali lako, lakini pia naweza nikasema kwa nini sio EP iwe album? Pia na mimi ningeweza kusema hivyo, ila niseme tu nimeanza na EP alafu nakuja na album, kama ambavyo mtoto anaanza kukaa alafu anatambaa. Haimaanishi kwamba nina nyimbo chache, nina nyimbo nyingi mno, yaani mno. Hapo wenyewe tumehangaika sana hata kuzipanga hizo. Tushatoa, tushaziingiza nyingine tukazitoa, tukaingiza, yaani ni nyingi. Na ndio maana hata kwenye maelezo yangu nimesema nimeitaja album kabla ya wewe kuniuliza. Nimesema iko njiani kwa sababu tuliwaza pia tuanze na album. Lakini tukasema hapana. Nilikuwa kimya kwa muda mrefu, nimeanza na single ya Umealikwa. Nimekuja na EP, alafu inakuja album. Tunakwenda kwa awamu. Usihofu. Utaenjoy.
Kwanza hongera kwa jini. Na tulitegemea pia kwenye EP pia kusikia ile ngoma ile Umealikwa kwa sababu ilikuwa gumzo sana. Nikahisi labda itakuwepo miongoni mwa lakini pia umekuja na jini. Labda tuende moja kwa moja kwenye jini. Ni majibu ya yote ambayo alikuwa anakiongelea kwamba wewe ni jini ama ni nini kimeendelea toka ile ngoma?
Wimbo wa Jini kama ambavyo nimesema kwamba watu wakiusikiliza wataelewa kila kitu, hamna ambacho nimefumba. Kila kitu kiko wazi kwenye huu wimbo. Yaani ukiusikiliza utaelewa. Unaweza ukaona mtu yuko sawa lakini hayuko sawa. Na hivyo ndivyo ilivyo kwenye jamii zetu. Mi niulize labda pengine, si tunajua majini au tunasikia? Okay, tunasikia tujawahi kuyaona, si ndivyo? Lakini tunajua pia hata kuna watu ambao wanapitia hiyo mitihani ya majini kwenye maisha. Vipo hivyo vitu, japokuwa vinaonekanaga kama ni siri sana, ni nini, lakini ukweli kwamba hivyo vitu vipo. Mpaka nimetengeneza huo wimbo ni kwamba hivyo vitu vipo. Kwa hiyo huwezi kujua kama nimepitia mimi au wamepitia watu wengine. Ila ukisikiliza huo wimbo utaelewa kila kitu kilichomo humo ndani. Unaweza ukamwona mtu yuko sawa alafu kumbe hayuko sawa. Kwa sababu kama alivyosema kaka pale hayaonekanagi.
Okay. Justin ameulizia kuhusiana na nyimbo ya Umealikwa. Moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa ni gumzo sana. Tulitegemea labda kwenye EP ingekuwepo, na tunaomba majibu exactly ile message ya ile nyimbo ilikuwa inaenda kwa nani?
Kwanza niwaelezee tu hapo kwenye kuto kuwepo wimbo wa Umealikwa. Ni wimbo ambao tayari wameshaupakua, mashabiki wangu wameshakula. Sasa tena kuanza kuuchukua kuurudisha tena ni kama sina vyakula vingine. Wakati nina mandizi, Na machapati na mavitumbua. Nishawapa chakula kile na waletea chakula kingine. Ndio maana sikuona haja ya kuweka wakati na manyimbo yako mengi sana yanakosa hata nafasi ya kukaa. Yaani humu kungekuwa kunaruhusiwa ningeongeza hata na mengine. Lakini nikirudi kwenye message ya umealikwa, umealikwa si Bingwena?
Huyu
Umealikwa ni Bingwena.
Huyu tumemjua sisi.
Bingwena ndiyo, kama mnamjua ndio huyo Bingwena. Umealikwa ni Bingwena huyo. Na tabia zake ndio hizo. Sidhani kama kuna jambo ambalo limejificha.
Ni huyu anayefanana na JK Shupa ambaye alicheza kama video vixen kwenye ile nyimbo.
Huyo Bingwena. Anaweza kaa anafanana naye tabia, sijui ndio maana tuliona tumweke kwenye video.
Kavua na viatu.
Kama ulivyomuona ndio tabia zake.
So kuna mahusiano gani kati ya Bingwena na jini?
Bingwena na jini wanaweza kuwa wana mahusiano kutokana na tabia za Bingwena. Bingwena ana tabia nyingi sana. Nyingi mno, mno ambazo ni mbaya. Kwa hiyo ukisikiliza wimbo utaelewa tu kwamba kumbe Bingwena na tabia hizi anazo. Utakaposikiliza jini.
Kwa hiyo Bingwena kwamba ni jini aliyechangamka kama sijaelewa, au jini
Yaani si kwamba Bingwena ni jini aliyechangamka, hapana, haimaanishi hivyo. Labda niwape kidogo pengine muelewe kuhusiana na jini. Huyu jini yuko kwenye mwili wa mtu, amewekewa. Kwa hiyo huyu mtu anafanya vitu pasipo kujielewa kwa sababu ana jini. Lile jini linamshawishi kufanya vitu vya ajabu. Sasa mkitaka kujua huyo jini kapewa nani, mtajua huko. Huyo jini kaletwa na nani kwa huyo mtu, mtajua huko kwenye hiyo nyimbo. Ushaelewa? Kidogo umenielewa?
kidogo, lakini tulikuwa tunahitaji pia ufafanuzi.
Ushai kusikia mtu katupiwa jini? Jamani, hem tusidanganyane basi kama ndo hamjui kabisa hivyo vitu.
Yaani kwamba huyu mwenye